Leo nataka nikwambie hivi kwamba dunia inapenda watu wanaojipenda, ila watu wanaojichukia inawachukia. Maisha ya hapa duniani, usitafute amani katikati ya vita. Kuna watu kwenye maisha, yawezekana una mtu hana amani juu yako na hakutakii mema, anakufanyia vitimbwili, lakini bado yule yule unatafuta amani katikati yake. Kuna majibu kwenye maisha bora mtu asiseme, kwa sababu unajua yale majibu yatakuumiza. Let's say unamuuliza mpenzi wako kwamba hivi kwa nini unanifanyia hivi, lakini ishara zote unaziona ni mtu amekuacha, ishara zote unaona kabisa ni mtu ambaye hayuko serious na wewe, lakini unachotafuta ni jibu lake. Kuna majibu kwenye maisha yanaumiza, bora yasingesema, kwa sababu kuna jibu litakukatisha tamaa, unasema bora asingesema, ningeondoka tu na nisingeumia. Kuna vitu ukiwa unavifuatilia ili kuvijua, ndipo unapotafuta zaidi maumivu. Ulishawahi kuona mpenzi wako amekukataa, amekuchukia, akuhitaji, lakini unamuuliza hivi, niambie, hunitaki tena? Na unashangaa nakwambia sikutaki. Rudia tena, hunitaki tena? Maumivu unayotoka nayo hayo ni makubwa, bora ungeenda kimya kimya ukaondoka. Nataka nikupe siri. Mtu anapoanza kubadilika, mpenzi wako hapigi simu, hatumi message, anakuambia yuko busy, baadaye ya kuzidi kupambana kutaka kujua kwa nini kakuchukia, kwa nini hakuhitaji, kwa nini anakuonea, kwa nini anakuumiza, hayo yote usitafute kuyajua. Wewe utafuta kukimbia kabla, kufanya maamuzi magumu kabla. Unapofanya maamuzi magumu kabla, ina maana unaongeza mvuto wako na kuhisi kwamba wewe ulikuwa haulilii yale mahusiano, ila na wewe ulikuwa unaangalia, nawekeza ninapokubalika, nawekeza panapowezeka, naweka sehemu ambako napata faida. Kwa sababu kila siku nasema kwamba mapenzi ni biashara. Usipoweza kuwekeza ukapata faida, ina maana utapata hasara. Ukipata hasara, hautopata nguvu tena ya kuendelea pale. Let's say umempenda mpenzi, umewekeza kila kitu, umemsomesha, akikukataa, je, ina maana utapata hamu ya kuendelea? Unapata hasara mbili, maumivu na kukosa. Lakini je, usipowekeza sehemu ambako hapafai, ina maana hautopata hasara yoyote, sababu kama kitu hakiko upande wako, ina maana kiko kinyume na wewe. Kama kimo kinyume na wewe, ina maana hakitaki wewe upige hatua. Kwa kuna watu kwenye maisha lazima uwe tayari kuwaondoa kwenye maisha ili upate amani. Kuna watu kwenye maisha usiwe tayari kuwakubalia kirahisi, kwa sababu kupitia kuwakubalia ina maana watakutenda mara ya pili. Lakini pia kuna watu kwenye maisha usipokuwa makini, kila wakati utakuwa ni mhanga wa maumivu yale yale. Unapokuwa na mpenzi asiye kuthamini, asiye kupenda, asiye kujali, ni sawa unatembea porini peku, au ni sawa unampigia mbuzi gitaa alafu unataka alipe kiingilio. What is this? That won't happen. Sometimes life needs tough decision. Muda mwingine maisha yanahitaji maamuzi magumu ambayo hautojuta. Ukichukua maamuzi magumu, mwanzoni inaonekana ni kama hatari, lakini mwishoni faida yake ni kubwa kuliko ungevumilia kitu ambacho hasara utakayoipata ni kubwa. Unapokuwa na mpenzi ambaye unaishi naye hana mwelekeo kule unakokwenda, unaona kama unapata faida fulani, lakini hasara kubwa, kwa sababu utakuta umeshapoteza muda mwingi, umeshapoteza nguvu nyingi, umeshawapoteza watu sahihi. Ukija kuzinduka, it's too late. What should you do? What will you do? Sometimes decision, hard decision, it is needed. Kuchukua maamuzi magumu ya kuumiza muda mwingine inatakiwa. Ndio maana bora utembee mchana kweupe unaona, kuliko kutembea gizani umeshikilia pochi la hela. Let's say una mabilioni unatembea usiku, alafu bora utembee mchana na shilingi 10,000 kwa sababu uko salama. Kwa maisha kuna vitu unavipenda, unaona ni vya thamani, lakini vinaandaa giza kwenye maisha yako. Leo naamini utatoka kwenye kifungo cha mapenzi. Hautoendelea kumwamini mtu ambaye haelekei kule unakokwenda, lakini bado umemshikilia. Atakudanganya, nakupenda, I miss you, I cannot live without you, I miss you. Kumbe mdomoni, lakini maelekezo ya ukweli hapana. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star everywhere. Thank you for watching.